Hello, hello guys, my name is Baraka. Leo naletea mada ya vulvovaginal candidiasis. Hii ni fungus huwa zinatokea kwa wanawake tu, sio wanaume. Hizi fungus zinasababishwa na fungus anaitwa Candida albicans. Huu Candida albicans ndio unasababisha huo ugonjwa. Huu ugonjwa unatokea kwa wanawake tu. Unatokeaje? Wanawake wengi huu ugonjwa wanao. Manake unaweza kuona dalili za kuwashwa nje au ndani ya uke. Nyingine unatotoa ute mweupe ambao uko kama rangi ya maziwa ya fresh, wakati umechemsha yakakaa chini yakapoa ule utando wa juu. Hii unaonyesha direct una hizo Candida albicans. Sasa inatokeaje? Wanawake wamezaliwa na harufu, kila mwanamke ana harufu yake kwenye uke. Sasa wanawake wengi wanataka kutoa harufu ya uke ibadilike, kwa anaanza kutumia baadhi ya vitu ambavyo havistahili, kwa sababu anabadilisha mazingira ya kitu ambacho inaitwa normal flora, wanaishi pale ambao ndo wanalinda maeneo ya pale. Sasa ukiwabadilisha ndo mwisho wa siku na kusababisha hizo fangasi. Huu ugonjwa sio wa kuambukizana, yani utoke kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume kwa njia ya sexual intercourse. Hapana. Hii inaweza ikatokea direct kwenye mwili wa mwanamke. Hawa Candida albicans mpaka wasababishe ugonjwa, maana yake pale kwenye uke kuna hizi normal flora. Normal flora hawa wanalinda maeneo pale. Kuna bakteria afu kuna fungus. Bakteria yuko pale, yeye kazi yake ni kuzuia ukuaji wa fungus kwenye uke na uzalishaji. Lakini huyu bakteria anaishi mazingira ya bezi. Kwa wana chemistry wanaweza kanielewa. Ukibadilisha yale mazingira ya pale, manake yule bakteria atakufa. Mfano, wengine wanachukua malimao kukamulia mle, mwingine anachukua sabuni anaosha ndani, anabadilisha yale mazingira ya bakteria anakoishi, mwisho wa siku atakufa. Kwa fungus wanakuwa kwa wingi na wanazalishwa kwa wingi, wanaanza kukuzuru we mwanamke, ndio unaanza kuona hizo dalili za mwasho na kutokwa na hiyo nini usaha.